Hii ni M Hatari TV. Hivi tunawezaje kusafirisha files kutoka kwenye simu kuingia kwenye kompyuta? Ziko njia nyingi, lakini M Hatari TV ipo kwa ajili ya kukujuza hii leo. Unahitajika uwe na simu, uwe na laptop, kama na desktop utakuwa unatumia basi desktop, lakini pia uwe na USB cable. Je, tukishakuwa na hivi vyote ndio tumeshamaliza? Hapana. Tunahitajika kuconnect hivyo vifaa kwa kufanya kama ifuatavyo. Upande mmoja chomeka USB yako kwenye USB port ya laptop au desktop yako, na upande mwingine chomeka simu yako sehemu ya kutia chaji. Baada ya kufanya hivyo, shusha pazia kwenye simu yako, tafuta Android system kwenye sehemu ambapo kunaonekana alama ya USB kama hii iliyo pembeni hapo, upande wa kulia, then unabonyeza transfer file au file transfer. Hii ndio tunachokwenda kukitafuta. Ziko simu za aina nyingi, wewe utachagua hiyo transfer file. Ukishafanya hivyo, sasa storage ya simu yako inakuwa ni sehemu ya kompyuta yako. Baada ya hapo sasa tukaona hii inakuwaje. Kwa hiyo tunaiona simu yetu hii hapa inasoma hapo tayari hapo. Kwa hiyo imo tayari ni sehemu ya kompyuta yetu. Kwa hiyo tunakuja tunaifungua hapa tuione. Tunaifungua tunaiona. Kwa hiyo imefunguka, umeona kwamba kuna memory card. Memory card yetu ndo hii, maana yake ndo memory yetu yote inaonyesha hapo. Lakini pia kuna ile internal storage yetu ndo hii. Sisi tuanze tu kwenye memory card ndo tuna kazi nako. Tayari hapo. Kwa hiyo tunakuja kwenye memory card, bwana, let's say tunahitaji kuhamisha baadhi ya vitu sasa tuviingize katika nini? Katika kompyuta. Lakini labda tusafirishe tu huku viwepo na kule viwepo, kwa tutakopi. Lakini kama tutataka kuvihamisha moja kwa moja basi tutafanya nini? Tutazicut. Tutazicut alafu tutaziingiza kule. Lakini tunataka tusafirishe. Maana yake kama tuingize kule, labda tufanye mambo yetu. Let's tuchukue picha hizi hapa. Tukishachukua hizi tuzikopi. Tayari hapo tunazikopi. Tukishazikopi basi tunaingiza katika moja katika diski ya nini, ya kompyuta yetu. Kwa hiyo tunatoka tunaingiza katika diski hii hapa. Kwa hiyo tuiguse hii diski, wacha tutengeneze folder. Tutengeneze folder, si jambo geni kwa sababu tumeshafanya huko awali. Tutaleta jina jingine hapo. Folder letu ndo hili, majaribu. Tukishamaliza hapa tuna paste zile picha zetu ambazo tumezichukua kule. Kwa maana yake hapa tutakuwa tumefanya nini? Tumesafirisha, tumezitoa katika simu tukaziingiza huku, yani tumezichukua kule tukakopi tukaziingiza huku. Maana yake namna ya kukopi. Bwana wewe nataka kuchukua na nyingine, labda tuseme audio. Maana yake hii ipo special kwa ajili ya kuchukua vitu vyote, kama ni audio, kama ni picture, kama ni video, ni document. Hebu tukaone na kwenye audio tunakuaje? Tuchukue labda audio moja tuone hii hapa. Kwa tunaichukua audio, tunaicopy control C au control plus C, tunaichukua then tunakuja kuipaste hapa kwa shortcut tu, au bora tuipaste kidogo kidogo. Kwa tuna paste hapa control, right click paste, kwa tunakuja tumepaste, imeingia ile pale audio yetu. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo tunaweza tukasafirisha file moja, file kutoka katika simu kuingia katika nini, katika kompyuta kwa kutumia USB cable. Lakini pia tunaweza tukashare files kwenye simu, kushare na kompyuta kwa kutumia application tofauti tofauti kama vile application ya Xender, application ya nini Film, application ya AirDroid. Manake zote hizo tunaweza tukashare mafaili kutoka kwenye simu tukaingiza katika nini, katika laptop, au kutoka katika laptop au kompyuta tukaingiza katika nini, tukaingiza kwenye simu. Cha kufanya, subscribe channel yetu, endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na hayo yote tutakuja kuyazungumzia katika video zinazofuata. Kaa nasi, karibu tena M Hatari TV.